Kwatio mingi ni mathela mokitie mo no wio vengo kakeka naume meva malo lakini nundu emaukia ekale musi.
Sikia watu wakieneza propaganda ati kuhusu vile Raila Odinga aliongea kuhusu kabila la Wakamba. Mimi nilikuwa hapo, Charity Ngilu alikuwa hapo, na hakuna matusi hata moja. Yeye kwanza alitusifu akasema ya kwamba kabila la Wakamba aliwaomba kura wakakataa siku moja, halafu baadaye akawaomba tena wakampatia. Akasema hao ni kama vile ukimwendea mama ama msichana na unataka awe mpenzi wako, wakati mwingine anakukataa na wakati mwingine anakubali. Lakini anasema kabila la Wakamba akikubali, yeye amekubali 100%, lakini akikataa amekataa 100%. Kwa hivyo apewe heshima, asisukumwe, asisisitizwe, apewe heshima. Na kama unataka mama akupende, unamwendea polepole kwa heshima. Halafu akaongea kuhusu uhusiano wake na Wakamba, vile wametoana mbali, wanaenda mbali, na vile yeye anapatia kabila la Wakamba heshima. Kwa hivyo wale wanaochukua propaganda, wanachukua clip, wanakata hapa, wanakata hapa, hawataki watu wakisikia pande hii na pande hii ndio waeneze. Inamaanisha kwamba wamejawa na tumbo, tumbo imejaa maji na weko na wasiwasi. Tunawaambia pole pole sana, pole pole sana, pole.
Haya, haya, wamama hoye, vijana hoye, Akamba mwasio, mwasio inge na inge na inge. Asanteni sana. Niliambiwa Wakamba wako, na mimi nikasema nitakuja nione na Wakamba ana kwa ana. Kwanza nataka kuambia wale ambao hawajui ya kwamba tangu nianze kupiga siasa Lang'ata, Wakamba wote Lang'ata wamekuwa wakinipiga mimi kura kuanzia 1992 mpaka nilipowacha. Sawa sawa. Najua Wakamba ni waaminifu, wakisema na wao ni kama kina mama, wakisema watakupatia, watakupatia. Ilikuwa mwaka wa 2007 walinipatia mimi kura ya ubunge, lakini urais wakampatia Kalonzo. Sawa sawa. Na waliniambia mimi hawatanipatia. Sawa sawa. Lakini kila mara wakaniahidi wananipatia, wananipatia. Sawa sawa. Ndio sababu nimekuja leo nikiambia Wakamba ati kumekucha, kumepambauka, jogoo shawika mara tatu, amkeni tuende kazi. Mko tayari? Mko tayari? Sasa mimi nilipoingia Kibra nilikuta kama kulikuwa na shida mingi sana Kibra. Na wakati huo unajua sisi tulikuwa kwa upinzani. Na watu walikuwa wamefinywa pale. Watu walikuwa wameshanyakua ardhi ya Kibra hiyo karibu yote. Walikuwa wamepewa title deed hapa na hapa na pale. Nikaenda kwa bunge, nikapeleka mswada kwa bunge ya kuhakikisha kwamba hiyo ardhi yote imerudishwa kwa miliki ya umma. 1993. Wakati huo waziri wa ardhi alikuwa Jamidari Mulinge marehemu. Baadaye mimi nikachukua delegation tukaenda naye kwa ofisi yake kutetea ardhi ya Kibra. Na ndio baadaye yale matatu ya baadaye zote zilifutuliwa. Wengine bado wako nazo. Ndio mnaona saa nyingine wanakujanga huko kama kule Toi wanachoma. Wanasema wako na title deeds. Lakini haya yote ni ya bandia. Alafu baadaye Nilipokuwa waziri sasa ya ujenzi, mimi nikaenda nchi ya Malaysia na Singapore kuangalia vile wao walideal na masuala ya vitongoji duni huko kwao, slum upgrading program. Wakanipeleka nikaona vile slum zilikuweko na vile zimeboreshwa, na tukaja hapa tukachora hiyo program ya Kibera Slum Upgrading Program ya kuboresha hali ya maisha katika vitongoji duni ya Kibera. Na hiyo program kwanza ni vile walifanya kule kwao, kujenga manyumba ya kisasa; pili, kujenga viwanda ndani hapo ya watu kupata kazi, kufanya kutengeneza bidhaa; tena kujenga masoko ya kisasa huko ndani.